An Aisha, hadithi nambari 23, hadithi mama Aisha radhiallahu anha qalat, amesema qala sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazalu qaumun yataakharuna an saff al-awwal. Nafsi al-kalam, isipokuwa hapa imezidi hii an saff al-awwal hatta yuakhirahum Allahu fi an-nar. Anasema bwana mtume kwamba watu wataendelea kuwa nyuma nyuma, kuchelewa chelewa na nini na kujiunga na safu ya mwanzo, ani safi al-awwal. Watakuwa watu kama wanategea tegea hivi, safu ya mwanzo inakuwa inachelewa kujaa, kila mtu anajifanya yeye, anajifanya yeye. Sasa anasema mtume kwamba watu wataendelea na tabia hiyo, la yazaluna bimaana alistimrar, wataendelea na tabia hiyo, yataakharuna ani safi al-awwal, wanachelewa, wanajiweka nyuma nyuma, wanajisogea, wanajichelewesha kujiunga na safu ya mwanzo, hatta yuakhirahum Allahu fi an-nar, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atawachelewesha na wao vile vile katika moto. Yuakhirahum Allahu fi an-nar, watachelewa na wao katika moto. Ule uchelewaji wao wa duniani, basi na motoni vile vile watakuwa Allah atawachelewesha. Walijifanya duniani magoigoi katika kujiunga safu ya mwanzo, sasa wakiingia motoni na Allah atawachelewesha, yuakhirahumullahu fi an-nar. Hadithi hii ni hadithi ambayo akhrajahu Imam Abu Daudi wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban, na vile vile amesahihisha ni tahqiqi al-Albani katika Ibn Hibban, wa hasanahu al-Sheikh Ibn Baz rahimahullah katika tahqiqi wal idaha. Vile vile tumeona hapa Ibn Baz rahimahullah hadithi hii akasema hasanun, bimaana hasanahu, akasahihisha wasahahahu Sheikhuna Al-Albani katika sahihi Sunan Abi Daudi, na vile vile wandhur, unaweza ukarifaa katika sahihu at-Targhib katika rakam hiyo hadithi nambari 515. An Aisha radhiallahu anha qalat, amesema mama Aisha radhiallahu anha, qala sallallahu alaihi wasallam, la yazalu qaumun yataakharuna an as-saff al-awwal, na kwamba watu wataendelea kujichelewesha kuwa nyuma nyuma na kujiunga na safu ile ya mwanzo, safu al-awwal, hata yuakhirahum Allahu fi an-nar, mpaka pale Allah na yeye vile vile atawachelewesha katika. Sasa hadithi hizi mbili, ya mwanzo nambari 22 na hii nambari 23, ukiziona zote zitakuwa maanahuma sawa, maana yake ni mamoja. Lakini kuna kisa hapa ambacho tutakieleza min babil fawaid, ili tupate tu faida. Huku kuchelewa watu katika safu hawendi haraka kujiunga au hawajiungi safu za mwanzo, wanachelewa chelewa safu za mwisho. Kuna riwaya ambayo iko katika silsilati sahiha ya Al-Albani rahimahullah, mujallad wa 5 volume 5 ukurasa nambari 608, hadithi nambari 2472. Ameandika Al-Albani rahimahullah sababu nuzuli aya, sababu ya kuteremka aya hii ipi? Ni aya nambari 24 katika surati Al-Hijr. Je, unajua sababu yake? Anasema riwaya yenyewe iko hivi ambayo akhraja Imam Abu Daudi na vile vile wameitoa maimamu wengi, Imam Al-Baihaqi kama alivyoandika Sheikh, akhraja Imam Ahmad, At-Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah, Ibn Khuzaimah, Ibn Hibban, na vile vile katika At-Tabari katika tafsiri yake riwaya hii wameitoa, ingawaje kuna maqal katika riwaya hii. Kuna baadhi ya ahlul ilm wakasema hii bana ni dhaifu, dhaifu. Mfano Ibn Kathir katika tafsiri yake akasema hadithun gharibun jiddan wa fihi nakaratun shadida. Hizi ni istilahati za mustalahul hadith. Kwa maana Ibn Kathir katika riwaya hii akasema hapana, hadithun gharibun jiddan. Akisema gharibun, hii ni terminology za mustalahul hadith. Kwa hiyo uwezo ukasema hadithi hii ni ngeni sana, ni ngeni sana kabisa. Haiwezekani, hakuna swala la hadithi ngeni mno, bali unaposoma mustalahul hadith kuna baadhi ya terminology ambazo unabidi kwanza uzielewe, baadaye ndiyo uende kusoma ile mustalahul hadith. Mfano, unaelewesha nini maana sahihi, nini maana ya sahihi ghairi, nini maana ya hadithi, nini maana ya athar, nini maana. Sasa mpaka unazielewa.
Sasa vile vile katika masala ya hadithi hii takhriji zake, ujue nini maana hadithi gharibu, mu maana hadithi gharibu. Kwa hiyo haifasiriwi kwamba hadithi hii ni ngeni, lakini hii gharibu itakuwa ina maana ya kimustalahu hadithi. Kwa hiyo Ibn Kathir yeye katika tafsiri yake akasema hadithi hii ni gharibu jiddan. Almuhim, Al-Albani ameisahihisha na akajaribu kupangua hoja zote ambazo walizozieleza wanazuoni kama Ibn Kathir na wengineo juu ya udhaifu wa hadithi hii. Ukirudi katika silsila hadithi sahiha mjalada ya 5 ukarasa nambari 608, ukisoma basi utapata maelezo mengi ambayo Al-Albani amekuja akaeleza usahihi wa hadithi hii. Naam, hadithi yenyewe ni hivi: kanat mra'atun, kulikuwa na mwanamke mmoja, tusalli khalfa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akiswali nyuma bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwa maana ya nyuma nyuma, akusudia ni kwamba wanawake position yao wanakuwa nyuma ya msikiti. Imekuja katika baadhi ya riwaya nyingine ni kwamba ni Hasna, mwanamke huyu alikuwa ni mzuri, min ajmali nisa, yani katika wale wanawake wazuri kabisa kabisa, kiasi ambacho anakuwa hana dosari. Kumwangalia unajua kwamba huyu mzuri, huyu mzuri. Ndio maana akasema min ajmali nas, katika wanawake waliokuwa wazuri, basi mwanamke huyu alikuwa ni mzuri sana. Haya, anakuja msikitini kuswali. Fakana nasu yusalluna fi akhiri sufufi rijali, ikawa sasa watu wanaswali nyuma ya safu za wanaume. Fayandhuruna ilaiha, wanampiga chabo wanafanya nini? Wanamwangalia, yani mtu katika matisala anajifanya basi kama anageuka geuka hivi, bwana anaangalia mwanamke chuma. Fakana ahaduhum yanzuru ilaiha min tahti ibtihi idha raka, ikafikia hatua ikawa mmoja katika wao anamwangalia mwanamke huyo anapokuwa katika rukuu. Kwa nini? Kwa sababu sio yuko safu ya nyuma. Sasa akirukuu huu wazi huu apiga chini. Wakana ahluhum yatakaddamu ila safi alawwal hatta la yaraha, lakini wengine wakawa kikimiwa tu safu na haraka kwenda safu ya mbele ili wasimuone huyo mwanamke. Kwa hiyo faanzala Allahu azza wa jalla hadhihi alaya, Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha aya hii. Ipi? Aya nambari 24 katika sura Al-Hijr. Allah akasema walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin, na bila shaka tunawajua wale waliotangulia miongoni mwenu, na tunawajua walaqad alimna almustakhirina, wale wachelewao wanafanya delaying tactics. Almuhimu mtu awe safu ya nyuma aweze kumuona nani kisura kile vizuri kabisa. Na zamani kwa hakuna swala kwamba la sasa si mapazia na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hali hii ndugu zangu Waislamu, kwa kisa hichi inaashiria kwamba mwanamme kujiweka katika safu za nyuma nyuma, sijui anatafuta nini, ndio hilo tujiulize. Sasa wanawake hawapo, wewe unatafuta nini? Unasubiri wenzio wainame alafu ndio wapige chabu au vipi? Hawa walikuwa wanamwangalia mwanamke, wewe sasa kuna ukuta hatuwaoni wanawake, wewe unataka nini? Katika matisalano unajipirigiriza maruweke kofia sawa na hivi na hivi, sogea mbele haraka. Hii ni hadithi ambayo ilikuwa tu katika kujalizia kisa hiki, masala haya ya kuchelewa chelewa, ingawaje katika tafsiri nyingine nyingi wakasema hii neno almustaqdimina minkum, waliotangulia bimaana waliokufa, tunajua wote na amali zao, na wale wachelewao kwa maana bado hawajafa. Tafsiri zimepita hivyo, lakini sababu nuzuli kama alivyoeleza Al-Albani rahimahullahu katika kitabu hiki Silsilatu Hadithi Sahiha, utaikuta riwaya hiyo. Naam, hadithi inayofuatia hapo mbele katika ukarasa nambari 15, an Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma amesema, qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khiyarukum, neno khiyarikum kwa maana afdalukum, Yule ambaye alikuwa ni mbora wenu, khiyarukum afdalukum, mbora wenu ni alyanukum manakiba fi salah, ni yule ambaye alokuwa ni mwepesi zaidi, alyanukum au ni laini zaidi, manakiba mabega, fi salati, katika swala. Huyu ndio afdalukum au khiyarukum. Dash dash dash, maana riwaya inaendelea. Khiyarukum, mbora wenu, alyanukum, yule ambaye ni mwepesi zaidi au laini zaidi katika ish, manakiba, yani kusudiwa mabega, fi salati, katika swala. Akhrajahu al-Bazzar wa Ibn Hibban wa Tabarani katika Awsat, na Sheikh Al-Albani vile vile amesahihisha katika Sahih Targhib, akasema hasanun li ghairihi, hasanun li ghairihi. An Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khiyarukum, mbora wenu ni alyanukum, ni yule ambaye ni mwepesi mno kwenu, yani ni mwepesi zaidi au kwa maana laini zaidi. Kitu gani? Manakib, mabega, fi sala, katika swala. Bila shaka hapa inachokusudiwa ni kwamba watu wanapopanga safu mabega yao yasiwe stiff, ikawa bega kama chuma la mwenzio, yani unagusana na mtu bega lake kama si wale wanaoinua vyuma wale. Lakini maulamaa wameisherehesha hadithi hii wakasema ni kwamba hii suala la alyanukum manakiba fi sala mumana, wakasema an yakuna sahlan bisahbihi, ni kwamba huyu mtu awe ni mwepesi, awe ni mtu ambaye alikuwa ni sio ile kakamaa na huyu mwenziwe alladhi bijiwarihi, yuko pembezoni mwake. Sinajipanga safu kwa bega lako na bega la mwenzio linagusana, na wewe huku bega lako na bega la mwenzio. Sasa huyu alikuwa pembezoni mwako asiwe apata tabu kuhusu mabega yako, iwe ni mtu ambaye ni flexible katika yani upande wa mabega. Anasema fala yuthqil alaihi, basi asimfanyie uzito mtu bega la jirani yake katika swala, akamwegemezea labda, au ikawa katika ile hali ambayo mtu kakakamaa kwa kweli bega la mwenzie, yani mtu anapata tabu kwa mabega yako. Na tafsiri nyingine wakafasiri an yakuna sahlan, awe mtu ni mwepesi, awe fair, liman arada an ya'bura lisaddi farja, kwa yule ambaye mwenye kutaka kwenda kuziba mwanya, awe ni basi mtu anataka kupita, lakini lengo la kupita na kwenda kuziba mwanya pale, wewe si ndio umesimama mwanya huoni, unauona lakini unajifanya uone. Sasa mtu atapita aenda. Kwa hivyo wewe bega lako usije ukaweka ile hali ya kipingamizi, usipite. Awe ni sahlan, yani awe ni ile flexible kwamba basi pita kama mwanya. Hivi ndivyo tafsiri ya aliyanukum manakiba fi salah, ni kwamba awe mepesi zaidi mabega katika swala, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anajaribu kuelezea viungo katika kupanga safu. Basi vipi mtu awe viungo vyake viwe, asiwe amekakamaa kiasi hicho. Hadithi inayofuatia nambari 25, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khiyarukum, nafsu kalam, nafsi maneno yale yale, aliyanukum manakiba fi salat, lakini hii rawahu Imam Abu Daudi, na akasema Al-Albani akaisahihisha katika sahihi Targhib, na akasema sahihun li ghairihi, na akaisahihisha vile Albani katika sahihi ya Abi Daud. Naam, hadithi iliyofuatia hapo mbele, ukarasa wa mwisho kabisa katika kitabu hiki, ukarasa nambari 16, hadithi nambari 26, an Anas bin Malik, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, anasema annahu qadima al-Madina, kwamba Anas bin Malik alifika Madina. Lakini alipofika Madina, Anas bin Malik annahu qadima al-Madina, aliwasili Madina, alifika Madina. Faqila lahu, akasemezwa, kwa maana akaulizwa hapa, kwa maana akaulizwa, qila lahu, akaambiwa Lakini sentence inakuja suala, kwa hiyo akaulizwa, faqila lahu, akasemezwa, akaambiwa, ma ankarta minna mundu yauma ahidta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani anaulizwa swala Anas bin Malik kwamba kitu gani ambacho wewe Anas bin Malik ankarta, yani kama ambacho unakipendelea, unakipinga au unakikataa au unakichukia, yani hakiko katika hali ya kukifurahia, minna kwetu sisi watu wa Madina, minna kwetu sisi watu wa Madina, mundu yauma ahidta Rasul sallam, tangu pale ambapo ulipokuwa wewe unaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mima ahidta, tangu pale ambapo wewe mundu ulipokuwa unaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wallahu aalam, inaonekana kwamba Anas bin Malik baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukio hili ndilo limetokea kwake, yani aliulizwa hivi, na sio kwamba ule wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume hayupo. Kwa Anas bin Malik aulizwa, Mtume tangu kufa, wewe jambo gani unaliona kwetu sisi watu wa Madina halikukaa sawa kwako, unalipinga, unalicrush? Qal, akasema ma ankartu shay'an, mimi sichukii chochote kwenu au sijipingi lolote kwenu, illa isipokuwa annakum, kwamba nyinyi la tuqimuna sufufu, ni kwamba hamnyooshi safu. La tuqimuna as-sufuf, jambo hili mimi ndio kwa kweli linanipa ukakasi sana kwenu. Annakum la tuqimuna as-sufuf, hamnyooshi safu nyinyi mnapojipanga katika safu, katika sala. Akhrajahu al-Bukhari katika rakamu hiyo. An Anas bin Malik radhiallahu anhu annahu qadima al-Madina, aliwasili Madina, inaonekana kwamba ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqila lahu, akaulizwa akasemezwa, ma ankarta minna, ni lipi ambalo unachukizwa kwetu au unaliona haliko sawa, unalipinga kwetu. Mundu yauma ahidta Rasulullah sallam, tangu pale ambapo ulipokuwa ukiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema ma ankartu shay'an, mimi sichukizwi na chochote kwenu nyinyi, illa isipokuwa annakum, kwamba nyinyi la tuqimuna sufuf, basi hilo tunaliona nyinyi hamnyoshi sana. Hadithi hii akhrajahu Bukhari. Hadithi nambari 27 ya mwisho kabisa katika kitabu chetu hichi.